Sana upasue mbavu zao unavyotaka wewe, wamekukabidhi wewe, just imagine. Karibu mzee.
Na nikutie moyo kijana.
Na
Mimi mwenyewe nilikuwa mweusi kama wewe,
nashukuru.
lakini nimetakata. Kwa hiyo na wewe ipo siku utang'ara sana.
Haleluya.
Hongera jamani, makofi mengi sana kwake. Nimekusikia wakati niko pale nje unazungumzia rangi. Sawa? Hujafa hujaumbika.
Ah, ni kweli.
Yeah. Jamani, habari za wakati huu? Na poleni na baridi. Poleni sana na baridi. Kama umekuja mwenyewe nyosha mkono. Kama umeambatana na mhalifu mwenzio nyosha mkono. Alafu kuna mengine sio mahusiano, ni muunganiko tu wa watu wawili wenye nia moja. Hebu uko wawili. Kwanza niwashukuru sana meza kuu, viongozi wote, mgeni rasmi, nashukuru sana. Mungeweza kusema mulale tu, na ukizingatia Iringa kuna baridi, lakini kuwepo nyinyi hapa ni kufanya sisi kama vijana tuone kabisa serikali iko pamoja na sisi. Kwa jamani, tupige makofi mengi kwa Mbona hamwashangilii? Piga makofi kwa ajili ya viongozi jamani. Wow. Naelewa, najua kuna baridi, sio nyie tu. Hebu wazeni kuhusu Makambako na Njombe. Kwa ukiona la kwako kubwa mfikirie jirani yako. Tushaenda kuchekesha Makambako, unachekesha kila mtu ana jiko la mkaa miguuni. Watu hawacheki, wamejifunika mablanketi. Inafika saa 8 wote mmesinzia hadi wewe. Oh, nyie mna bahati sana. Na by the way naipongeza sana Iringa. Ni sehemu nzuri tofauti na hizo sifa ambazo wanatuambia tukiwa nje ya hapa. Kwa kweli mimi nimezunguka, nimekula kila sehemu na sijakutana nayo. Hamna hiyo nyama, ni waongo. Nitaenda kuwatetea, hiyo nyama haipo kama wanavyosema. Ila japo ni kweli, sababu tangu nimefika jana sijasikia mbwa ikibweka. Ina maana mmezifungia au zimeisha? Safi sana. Mimi by the way kama alivyonitambulisha, ameanza vizuri. Unajua utambulisho unaeleza wewe ni mtu wa namna gani. Ukitaka kujua kama watu wanakuchukulieje ni utambulisho. Ukishaona wanaanza kutaja ulikotokea, yani jua kuna shida sehemu. Yaani kwamba mgeni rasmi anayekuja sasa kutoka Mbarali, yaani anataka awatofautishe kabisa ili ajue huyo aliyevaa vibaya ni wa Mbarali. Unasema kutoka Mbarali ni kijana mheshimiwa ambaye aliamua kuchagua. Unajua likishawekwa neno kuchagua, ina maana kulikuwa na option nyingi. Akafika eti unamumaisikia mtu unamuuliza unafanya kazi gani? Anasema niko tu hapa nimejiegesha. Unajua kujiegesha ni ile kazi ambayo humjui bosi ni nani. Unanielewa vizuri? Ukienda asubuhi unafanya, jioni unalipo, unarudi nyumbani. Hiyo kazi hainaga likizo. Ndio utasikia mtu nimejiegesha. Kwa nini ujiegeshe? Huo ndio uhalifu wenyewe nao ukataa. Mimi by the way nimetoka Dar. Hii lazima uitambulishe. Maana unaweza mkawa mnanidharau msijue. Kwa nimetoka Dar na naishi Makongo. Makongo hamjawahi kuisikia? Ni mji mpya, wamejenga sana watu wenye hela hela. Ya, kwa sababu nimetoka Makongo, na Makongo ndio sehemu pekee ambayo yani unapanga nyumba alafu mwenye nyumba wako unamfahamu. Kuna sehemu inaitwa Tandale Uzuri. Kule unazijuaga zile nyumba baba alikufa. Kwa sasa wamebaki watoto wamegawana, kila mtu anachukua miezi miwili miwili. Ile nyumba huna baba mwenye nyumba, yani kunao wa baba wenye nyumba, sio wa baba, na kuna wengine ni watoto lika yako. Sasa inategemeana tu mudi anayekudai kwa miezi hiyo. Ikifika zamu ya dada mtu, unakuta dada mtu ni mkarimu tu, anakuja, bwana kodi yangu bwana, nimekuja nilipe. Sasa kuna huyo mdogo mtu, yeye vibe yake ni kwamba anavyokudai anakuja na mtu kabisa anayemdai yeye, yaani kwamba anakwambia hivi, okay, sasa si ndo miezi miwili basi ile hela yangu utamlipa huyu, nimeshabeba simenti. Unadaiwa kodi kulingana na vibe ya huyo anayekudai kwa wakati huo. Kwa kodi hata kutuma kwenye simu inaisha huko huko. Kwa hiyo unakuta tu amemtuma mtoto mdogo. Unajua kudaiwa kodi na mtoto ni aibu.
Uko na wenzio, shangaa katoto kamekuja ako. Ako, baba anasema naomba kodi yake. Ya, hata marafiki zako wanajua tu kama hiyo ametumwa mtoto, ina maana hii kodi ni ndogo, hii si 25,000. Nyumba za 25,000 mnazijua? Unaijuaga ile nyumba kwa kuingilia mnaingilia wote sehemu hii moja. Ila kwenye kutoka kila mtu inategemea anamtoa nani. Kwa unakuta ukutani tofali mbili hazipo. Yaani mnarudi ovyo ovyo. Sasa hizi nyumba zina faida moja. Kuna hiyo nyumba unapanga, wewe hujawahi kutoa hela ya maji. Umekutana na hiyo nyumba? Yaani wewe ukiamka umejiwenga, hadi wapangaji wenzio hakusemeshi chochote. Ukiamka tu asubuhi umepiga dishi teke pa. Huyu leo ilikuwa zamu yake kulipa maji, lakini atakuwa ameamka vibaya. Wewe ni kila siku kuamka vibaya. Nakumbuka mimi nilivyoenda Dar, nilikuwa nakaa kwa dada. Ukitoka Mbeya jamani, unafikia kwa shemeji yako. Kuna raha kwa shemeji, kuna raha kama tu hauna marafiki. Ukiwa na marafiki ndio shida, sababu wanakuwa wanakuuliza uliza, lakini wewe kama wewe haina shida kabisa. Na kwa shemeji, ukianza kuona shemeji yako anaanza kukupa nguo na unavaa upunguzi hata kidogo, yaani hiyo tafsiri yake na wewe ni kubwa, katafute kwako. Sasa kwa shemeji, mudi zinavyokuwa kwa shemeji ni kwamba wewe na dada mnapambana ile ndoa isivunjike. Kuna muda dada yako hayupo, unapika vizuri, yaani mpaka shemeji mwenyewe anasema wow, wife leo umepika, wewe ndio umepika. Lakini unasema ni jambo la kifamilia. Oh, dada yako anafikia na kutengenezea sifa, kumbe anakuaibisha. Unasikia afu nafikiri mimi ni shemu wako huyu. Ni shemeji, utasikia shemu kwenu mna mikono mizuri. Watoto wa kwa dada yako ndio wanaweza kufanya uwahi kuondoka au ukae muda mrefu. Umeshakaa kwa dada yako watoto wakakuzoea vibaya, hadi kuna muda umevua viatu wanaviendesha kama magari. Na huwezi kuwapiga, sisi sio kwenu. Michezo kuna mtu katoto kamekuja na kande, nilishe. Mama yake wewe unamwambia sister, watoto wako mlishe na wewe, kwani kuna shida gani? Basi umevaa kale ka apron kama na wewe ni toto. Kwa mimi nilikuwa nakaa kwa sister Temeke huko. Na mimi wakati nafika Dar, unajua kila unapofikia unaamini ni pazuri sana mpaka utembee ukaone. Kwa mimi nilikuwa naamini Temeke ndo Dar es Salaam yenyewe. Na sifa moja ya Temeke, kila nyumba pana kibanda. Sasa tunajiuliza wanamuuzia nani? Yaani hapa pana genge la mboga, pale pana genge la mboga. Hadi inafika kipindi ukienda kununua Chinese kwa huyu, huyu hana, anasema ngoja nikuchukulie hapa. Wanaishi kijamaa sana. Nikawa nasema aka kabinu aka nikaka apply kwa mama Eliud Mbeya. Ni kama kitu anakijua au aliwahi kukiona sehemu. Unaweza kuwa unamwelekeza tu mama, unajua hiki, sasa basi nimeshakuelewa. Mama umenielewa, hiki ni kimetoka Dar. Na mimi najivuniaga kuwa Dar kwa sababu kuna vitu hata nikiwadanganya nyumbani wanajua ni kweli. Kwa mfano mimi nawaambia, yani mama Nyerere walimzika Mlimani City, mama Mungu wangu. Kutafuta attention kwenye familia ni kazi rahisi sana. Tukiwa vile kama hujawahi enda Dar kwenu, kuna kadharau fulani kanakuja. Kuna muda tu wanakwambia, wanaanza tu kufokea, nani amepaka mafuta ya kupikia? Unaonekana ni wewe, si ndio uko huko. Sasa mimi nilikuwa nilivyogundua tu nimeenda Dar, nilivyorudi pale nyumbani nikaanza kubadilisha maisha kama mimi ndio kwangu. Kwa unakuta tu saa 4 na asubuhi natangaza leo nitakuwa nawasimulia habari za Masaki. Unakuta mzee amewahi saa 2 huko ndani. Raha yake hamna kitu kama unasimulia, baba ndo anakusaidia kutuliza kelele. Unaongea kitu anawaambia wadogo zako kelele, namuoni kaka yenu anaongea vitu vya maana. Vitu vya maana hapo ni kuambia tu kule Coco Beach, yani baba, ukifika hivi upepo unapiga hadi shati linafunguka vifungo. Sasa Mungu wangu. Napona baba, mwambie anapona baba. Sikia, unadanganya kitu ambacho unajua kabisa mzee naye kuna siku akijifanya anajua anaenda kupata aibu. Umai kaa kanisani baba yako akawa anatoa ushuhuda, unajua wewe ulimdanganya, yeye anasimulia kama ni kweli. Tusikia, namshukuru Mungu. Amempeleka mwanangu Dar es Salaam. Ni ushuhuda kwenye familia, yani wewe ukitoka kuna familia zingine wewe kuwepo hata Iringa hujui tu, unakuta mama yako kule kanisani kwao anatoaga sadaka ya shukrani. Sababu uko wenu unakuta wote mko Mbalizi. Yaani wewe kutoka kwenda kwa babu yako nauli 500. Yaani unajua hilo, unaenda kwa babu asubuhi, jioni umerudi tena kwenu. Kwa ukitoka ni ushuhuda. Unakuta mzee anasema ya, namshukuru sana Mungu.
Katika vijana wangu kuna mtoto wangu mkubwa, yeye amemuinua, yuko Dar es Salaam. Siku moja nikawa naongea naye, akawa ananiambia juu ya kaburi la Nyerere, kanisa zima wameshika vichwa. Wanashangaa, mimi sisi kaburi la Nyerere. Mzee anaongea kwa confidence, si umemwambia wewe, anajua ni kweli. Yeah. Na ndio hapo nikawa namwambia mwanangu, kama Nyerere amezikwa Mlimani City, unafikiri wewe utazikwa wapi? Kuna kitu unatakiwa ujiongeze sana. Sasa la ya ushuhuda, wewe unayeutazama huwe huufahamu. Umeshakukaa na sijui kwa nini ushuhuda waliweka huwe una play saa 2. Yaani saa 2 usiku TV nyingi. Saa 2 usiku unakuta ndio muda wa ushuhuda. Sasa kuna yale maombi ya online yani. Unajua yale maombi ya online hapo mchungaji anaweza kafika akasema hapo hapo ulipo shika tumbo, tutaenda kuombea kile kilichokufunga kitakuachia. Mchungaji anaanza naomba naomba. Sasa kesho yake si ndio mnatuma shuhuda? Saa 2 Kitanzania ni muda wa kula chakula. Kaa nalo kimya. Mtu anaanza, hello. Pastor. Kama ambavyo umeona kuna picha nimeituma hapo. Mimi jana wakati unaomba nikajisikia kama kichefuchefu. Wewe unaacha kuzima TV, unakazana na maparachichi na kande. Unaona kabisa mtu anazungumzia kichefuchefu na anasema kuna picha nimetuma. Na mtumishi anasema ndio, hebu tufungue picha tuione. Unakuta mtu alitapika sado moja. Jamani, kuna vitu vikitokea ukituambia tu tunaelewa. Unaelewa vizuri. Mtu huko kula anatuma ushuhuda unatisha. Kwa kinakuwa unajua kuna kale ushuhuda mwenzio anatoa. Unauliza yes, this is ushuhuda. Sasa mtu anamshukuru Mungu eti yani kwa mara ya kwanza jana ndio mume wangu amekula chakula. Jamani, sisi zamani wakina mama mzee asipokula chakula hiyo ni ushindi. Yaani mmepika wali afu mzee hajala. Oh. Yaani vibe la mama utasikia funikeni wa chai huo. Siku hizi unajua kweli siku hizi mapenzi ni kama yamekuwa yako serious sana. Lakini zamani yani kitu mzee akishindwa kukifanya mama hicho ndo yani ndo imepona hiyo. Oh, mzee amebakiza mboga afu amekuita ndio kicho. Chukua hii samaki. Mama anavyokuangalia ni kwamba kaifunikia ya kesho. Sasa wewe jichanganye uwe kama ukumuelewa mamako, ule ile samaki atakuuliza swali moja tu. Ni lini ulikula mara mbili? Mimi nilikuwa namjuaga maji. Unajua sisi wenyewe tulibahatika, unakuta kwenye familia watoto wa kike wengi, wa kiume wewe. Mzee akitoka huko kwa wenzie anaanza kutaka kuwa anakula na wewe. Unaona kwamba mzee nyama zinakuwa nyingi na wababa tunaaminiki awali sana. Ila kumbe ni waongo bwana, wanakulaga kwanza chips. Mwenyewe sasa hivi nimekuwa mbaba kwa nimegundua unakula kwanza huko nyumbani huli sana wewe. Sasa unakuta mzee unakula naye vizuri mezani. Yaani anaonyesha kabisa kwamba hizi nyama kula wewe. Mama yako anapita pale. Unajua ile anawazunguka. Wewe unajua kabisa hapa mama huu mzunguko anakuja kwangu. Anauchukua mguu wako hivi, si unaona amesimama hapa kwako. Baba Eliud umeshiba. Ya mimi nimeshiba bado Eliud anaendelea. Ah, naye atakuwa ameshiba. Sasa kuna namna wa mama wana mbinu wanaweza kaiminyisha ngozi yako na simenti. Yaani hapo ni anakuambia we tangu lini ulikula nyama tatu? Mama amekaa, wewe unajua unakula na baba, kumbe mama anakula na wewe, anakuhesabia tu. Mzee anakupa nyama, mama anahesabu. Kwanza ya pili anakuona mwenye nyumba na wewe una enjoy. Na story nyingi. Yaani baba mchana tumecheza. Ni kuna siku nilifanya kitu kimoja cha ajabu sana. Mimi nilikuwa nikifanya kosa natoroka nyumbani ili nipime upendo wa pale familia kwamba mama ananipenda au atashtuka nisipokuwepo. Siku moja nilimuomba jamaa yangu mmoja anifunge, yani aniteke nyuma ya nyumba yetu. Kwa nimetoka kununua nguo saa moja moja hivi, nikamwomba bwana wewe nifunge kamba nyuma hivi. Alafu mimi naanza kuita. Kwa hiyo akanifunga, nikawa nimelala hivi. Nikaanza kuita. Naitia anajua kabisa jiko liko upande huu. Kwa hiyo mama akatoka mbio anakimbia anakuja, nini nasema walitaka kunichinja. Mama akaita watu, ndio watu wamekuzunguka kama shujaa fulani ya kaida vile. Wameenda wapi? Nasema wameenda huku. Na unaonesha kumbe kuna ukuta. Huku lakini kuna ukuta. Ah, walienda huku. Sasa kwenye kula ukoo kuna mtu mmoja anakuwa imani yake haijasimama. Mbona vizuri? Yaani kila ukoo. Sasa mimi wakanishika wakanifungua ile kamba. Kwa hiyo wakaniweka sebuleni. Kwanza wakaanza kuomba. Sasa mimi nasema wanaombea nini? Unajua umejiteka, Wanavyoombea, mwepushe na maadui. Nasema maadui mwenyewe ni yangu. Mwepushe na maadui Mungu. Asante umemwepusha kwenye shimo la tanuri la moto. Nasema hata haina moto. Wanaomba omba, mama akaomba. Ile kamba akaichukua akaiweka chumbani kwao. Kesho akaja babangu mkubwa mmoja akasema, dada poleni na mtoto. Unajua Wanyakyusa kajambo kadogo asubuhi wanawahi. Saa 12 nasikia tu milango. Poleni jamani, jana mmepona? Naambia nimepona. Mtoto nasikia anataka kumchinja. Mama ndio anataka kumchinja jana. Waliacha nini pale kama ishara? Huyo sasa ndo mmoja mwenye imani nzito. Waliacha kamba, kailete, kuna mtaalamu. Mungu wangu. Sasa mimi nikasema huyo ataniroga. Maana mjua baba mkubwa anaka utani. Unajua kila ukoo ina huyo mtu ambaye ni amjui kosa lake, leo unakuta tu mama yenu aliwaambia msilage kwa yule baba mkubwa. Kwa mmejua tu ugomvi hadi leo ukubwa huo wewe ukienda ulagi. Yaani uelewi shida nini? Sasa huyo ndo alikuja. Akasema kalete ile kamba. Tutawajua tu. Maana wanaweza wakarudi mara ya pili. Natamani kusema baba mkubwa hawatarudi. Anasema kalete ile kamba. Mama akasema Eliud kaichukue ile kamba. Unajua, unaelewa kabisa ni hii kamba ikienda sebuleni nimerogwa. Na hii kamba siwezi kusema haipo. Kwa nilifika chumbani nikapiga kati weki. Naiangalia nikasema hii kamba utanisamehe. Niliimeza. Maana ilikuwa lazima ushahidi uwe tumboni, kwa sababu kimsingi ni kwamba angeichukua ile kamba lazima angeipeleka kwa mganga. Haya, wamloge nani? Na kamba ni yako mwenyewe. Na zamani tulikuwa tunaambiwa ukirogwa. Unajua siku hizi watu wana michezo. Unamloga mtu anakuwa yupo. Zamani mtu analogwa hadi nyinyi wenyewe mnasema Mungu wangu. Umeshawahi kukuta familia wanasema huyu alirogwa. Kwanza kichaa zamani unakuta anakata mti. Sasa hivi vichaa unakuta amempokonya mtoto andazi jamani. Huko ni tutofautishe ukichaa na kuchanganyikiwa. Unaelewa vizuri? Sababu kuchanganyikiwa wengi wamechanganyikiwa. Lakini ukichaa ni kitu fulani specific kipewe heshima yake. Kichaa unakuta anakula ndaa. Kichaa yani anaingia jeshini anafanya fujo. Vichaa sasa hivi akimwona mwanajeshi unakuta au ni vichaa wale. Kwa yani waheshimiwe. Kwa mimi nilichokuwa najua nikasema mtu akikuloga. Na zamani unajua tulikuwa tunasema aliyemloga amekufa. Sasa unajua kabisa nikiloga afu mganga akafa. Na tulikuwa tukiangalia movie za Nigeria. Kwa mfano ile ilikuwa inaitwa Sakobi. Mnaikumbuka Sakobi? Ile yenyewe mtu anawekwa kwenye kachupa. Ile sasa nilikuwa nikiangalia hizo nikasema ina maana nikirogwa yani nitakuwa zezeta siri tena. Wakasema yes. Yeah. Siku moja mama akawa anasema hivi, akasema Eliud, unajua wazazi ni mama, mimi ndio maana mtu akiniambia Eliud mbaya nakuwa mkali. Kwa sababu mama alikuwa ananiambia mtoto mzuri. Mama hawezi kunidanganya. Ni vizuri. Yeye ndo ananiona kwa macho mazuri. Kwa mimi mama alikuwa ananiambia Eliud, kachukua wanangu wa kiume na hapa nyumbani wewe mwanangu ndio una akili sana. Sasa kumbe ananijaza. Unajua mama akiwa anataka awe anakuachia kazi za nyumbani, kwanza anakuweka kwenye mazingira ya kuamini hapa nyumbani napendwa mimi tu. Na hamna kitu kilikuwa kinaweka karibu wewe na mama yako kama kumsaidia kufua, kupika na kumletea umbea. Oya, kuna hiyo vibe, umetoka nyumba ya fulani, mama yako naye anashindana na yule mama bila wewe kujua. Ukirudi msema mama, afu yule unafikiri kwa ndani kwao kuzuri. Kukoje? Wamepamba tu kalenda. Sasa mwanangu, kumbe na sisi tutakuja kuwa na hela. Sasa siku moja mama akawa ananiambia kwamba wewe Eliud, ninavyokuona mwanangu, wewe hata nikisafiri hapa nyumbani patakuwa salama, kwa sababu ni kama una moyo wa kutunza tunza vitu. Sasa kuna ile vibe mmefiwa, wanaenda kuzika Tukuyu, wewe unakabidhiwa ile nyumba sasa uwalinde wadogo zako na mali za babako na mama, yaani wewe mule ndani. Oya, hiyo ndio siku ambayo utaangalia video bila kuhofia chochote kwa watu, kwa sababu wewe ndio baba, unarudi muda unaotaka. Basi nilikuwa na mdogo wangu amenifuata wa kike, namwagiza saa 12 nitabandika maji, nitakuja kusonga ugali nikirudi. Kuna ile vibe unakuta mdogo wako hajafanya unavyomchapa kama umemzaa wewe. Ni kuchapa ilikuwa ina raha jamani. Hivi umeshaimchapa mtu anasema kaka nimetubu. Alafu namwambia unacheza na hiki kichwa, tunahangaika sana kwa ajili yenu. Sasa kuna Siku mama aliniambia tunaenda kuzika afu tutalala. Sasa walipoenda kuzika Mbozi wakarudi. Mimi hata ninajua saa 2 ndio naingia, nimeshaacha maagizo dogo ndo waogeshe madogo wengine. Kazi yangu wafanye yeye. Sasa narudi saa 2 nasema humu ndani mbona utulivu wa leo? Nasikia harufu ya wali, sio mimi niliyepika. Ni nani? Kumbe mama mwenye nyumba amerudi. Sasa narudi kama kawaida, namkuta dogo nje. Nani amekwambia upike? Ukipika bokoboko, unajua bokoboko. Mimi si mtu wa testi, najua. Nikamchapa kimwenzi. Nilikuta unajua zamani ukimpiga mdogo wako ukiona analia kuelekea ndani, ujue ndani ndio kuna solution. Haya unajua laya ukipigwa ukimbie. Sasa unampiga mtu anaingia ndani. Sasa anapoingia ndani ndo nasikia mlango wa chumbani kwa mama. Nikasema Mungu wangu. Sasa namkimbilia namchapa, usiingie, kesho nitakupa hela. Mama akatoka. Unajua ile mama ameshatoka kuzika, ameoga, wana kitenge wanakifungaga hapo. Sasa kile kitenge kwa akili yako unaweza kufikiri kinaweza kuanguka. Kile kitenge pale ni kama kina gundi. Sasa unajua ile, yani unambembeleza mama ndo anatoka. Sisi tulichelewa kuwa na umeme, kwa hiyo alikuwa anatoka na tai. Unajua ukiwa mweusi umechafuka, afu akumulike inakuwa kama paka, sio paka. Bi mkubwa amenimulika hivi. Sasa akaja nayo taa, unajua unakuwa unacheka ila yeye umuoni, si amekusogezea hivi. Kwa hiyo unakuta tu joto la chemli liko hapa. Alafu umeshashikwa hapa kifuani pap. Mama alikuwa anapiga mpaka majirani wanamkumbusha, huyo ni mwanao utamuua. Unapigwa hadi unaomba msaada wa dogo zako. Unasema kamuiteni baba. Mama anasema mimi ndo mke wake. Na mama alikuwa na mbinu kwa sababu yeye anavyokupiga anajua kabisa utamsumbua. Na mimi nikawa najua sasa mama amevaa hivi kitenge hapa, kuna muda tu ataniachia nitengeneze. Haki anguki jamani. Alinishika alinichomeka hivi kwenye kitanda kile. Unajua ukishaingia huku hivi vyote vinakuwa ni mali yake. Sasa anakuwa anakupiga kwa minajili ya kwamba hata sauti iko chini ya ufungu. Kwa hiyo yeye hajui uchungu, si haisikii vizuri. Ukichomoka pale sivyo? Nikamshika mguu. Yaani yeye ndo ananipiga, akaanza kulia, anasema unataka kuniua. Sasa nashangaa, mimi tena nataka kukuua au wewe huku ndo ulikuwa unataka kuniua? Sasa mzee anaingia, anakuta mama analia na mimi nalia. Pale ndo nimesema mapenzi yana nguvu. Baba baada ya kuniuliza Eliud kuna nini? Sasa Eliud kuna nini? Eliud anataka kuniua. Sasa neno alitaka kuniua ni kama taarifa ukiwa unaisikia kwenye TV. Sasa pale mzee alitoka kwenye kama mzazi wangu, alikaa kama mtu na mpenzi wake. Sasa hiki kiumbe tutakionesha. Umeshawahi kuchapwa kofi? Kofi unalishika unasikia teke mgongoni. Sasa inafika kipindi wamekupiga wamechoka, wanaanza kusukumiana, mpige na wewe. Unarudi. Nilijifanya nimezimia. Mimi nilikuwa na mbinu nyingi sana. Sasa tulikuwa tukiangalia mkanda mwenyewe ukipigwa teke unajifanya umezimia waambia. Kwa hiyo nikajifanya nimezimia. Pale ndo nikagundua wewe hawa watu wananikubali. Mama anaanza kumuuliza, umempiga kichwani? Mzee, wewe ndio umempiga, umempiga. Nilipoona wanazozana kisa leo wagombani. Ndio nikalala nikaanza kutetemeka kama kabisa nipigwa na shoti. Si. And tunasema kitu kimoja kabla sijamaliza. Yeah, tupo sana leo. Sio wewe. Mimi naelewa hiyo vibe mlionayo. Si umeshaaga urudi. Sasa najua kuna watu unashangaa uliyemuomba utalala naye, yeye anataka kuondoka. Unaniacha na nani pale? Kwa jamani, kama umekuja na mwenzio ulimwambia utamsupport, kaa naye karibu, unamkosesha raha unavyoinuka inuka. Sawa. Nataka nimalizie nionyeshe kitu kimoja before I go. And by the way, niipongeze sana hii kamati. Niliweka huko. Niwaonyeshe kitu kimoja hapa. Basi. Haina maana. So leo haina haja.
Mambo fulani ya siri. Leo wakati tunakuja tulikuja na Chino na so Chino atakuwepo hapa. Sasa wakati tumekuja na Chino, mimi ninachoamini mimi ni msanii, unaelewa? Yaani kwamba wanavyo leo ndo nimegundua mimi si kitu. Tumeenda na Chino chuoni. Sasa na mimi nikaonekana dansa wake, maana hawanijui. Kila mtu anamkimbilia Chino, Chino. Nikawa napiga kifua, Eliud hapa, Eliud hapa. Oya. Yaani unajua hii huwezi kujisikia vibaya. Ni sawa na hivi, umeona? Mtu tu aseme dada hapo. Wewe unasimama, sawa? Wewe unajua dada hapo, unasimama unajua ni wewe. Alafu mtu aseme sio wewe huyu mwenye shati lililopauka hivi. Sasa wewe ulivaa shati kwenu ulikuwa unajua ni jipya, ila mbele ya kundi la watu kumbe limefubaa. Sasa unasema amenioneje kama shati? Hiyo vibe ni ile, yani katika wengi umeteuliwa peke yako. Tumefika pale chuo, hadi ikabidi na mimi niwe sasa kama kina Chino. Walipiga pale wimbo wao ule. Nimejifunzia pale pale. Mimi ndio nimeokoka. Leo nikasema basi niwe dansa wa Chino. Walipiga ule wimbo wao wanangu wakina nani? Ila Chino. Hivi wale hawalali wamechoka. Wana shughuli nzito. Hebu piga ile nyimbo yao ile nilisikia kwa Chino. Ile wanaocheza kama mazezeta ile ya hivi nimeona. Jamani asanteni sana. Nipo pale. Tuendelee kuenjoy tuzo na naisubiri sana category ya mwana hip hop. Ndio walipiga hiyo hiyo. Hiyo hiyo nyimbo hiyo. Unaisikia hiyo? Mgeni rasmi unaona? Saizi ni kama wana akili timamu. Piga hiyo nyimbo. Haya. Ndio. Haya, hapo hapo. Hapo. Kwa mheshimiwa nilikuwa nasema kuna muda utaona watu wanageuza macho kama wanataka kufa, ni miunzi. Kwa hiyo sio kakimbia ukajua wamechanganyikiwa, ni uchezaji tu kwa hiyo nyimbo. Kwa hiyo baadaye tutakuwa na shughuli kubwa sana hapa, wana Money Gang wapo, na niwashukuru sana mlioandaa hii event. Kiukweli hii ni nguvu. Jamani tuwapongeze. Kuleta watu hivi sehemu moja usiku sio kazi rahisi. Ukitaka upime hii nguvu na wewe waitishe ndugu zako, sema nina kikao na nyinyi. Ukiwaadi kwenye grupu wame left. Mara mtu ametuma link. Wimbo wa Bahati Bukuku, majaribu ni mtaji. Jamani asanteni sana, tuendelee kuenjoy. MC wangu kwa.
Niko hapa mzee.
Brother, unajua utafanikiwa, usije ukanisahau brother. Sina shaka na wewe brother. You are doing a good job. Sikia Kiingereza hicho. So I bless you my brother.
Amen, amen.
Yeah, you are doing great job.
Thank you so much.
I have the stage.
Nashukuru sana. Aise, makofi mengi sana kwa MC Eliud.